Hauwezi kusitirika ukiwa juu ya milima.
Asante. Yesu alipokuwa anaongea neno hili, yalikuwa ni mahubiri ambayo yalikuwa makubwa sana ya Yesu Kristo. Mahubiri ambayo hakuna watu, hakuna jengo lingetoshea watu. Walikuwa ni kama sisi siku ya leo, maana hatungetoshea katika kanisa hili. Na kwa hivyo alipanda mlimani, inaitwa mafundisho ya mlimani. Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza utasikia Yesu akapanda mlimani, na alipopanda mlimani akawafundisha. Yesu alifundisha sana, akaponya sana, akahubiri kidogo. Mara nyingi tunadhani Yesu alikuwa mhubiri. Yesu alikuwa mwalimu. Na ndio sababu profesa mmoja anaitwa Profesa Nicodemus akatembea kwake usiku, na alipoenda kwake usiku akamwambia, tunajua wewe ni mwalimu kutoka mbinguni. So Jesus was a master teacher. Na huyu master teacher akawa na watu wengi sana waliokuja kumsikiza. Akapanda mlimani ili aweze kuona watu vizuri. Huwezi kuongea na watu mkiwa the same level, lazima upande juu ili uweze kuwaona. Sasa akiwa juu ya mlima akasema, nyinyi ni nuru ya ulimwengu. Na akawaambia, taa ikiwekwa juu inang'aa sana, na mji ukiwa na mataa na umewekwa mlimani hauwezi kusitirika. Sijui kwa nini vijana wakachagua fungu hili, lakini nashawishika kuamini Roho Mtakatifu aliwaongoza. Manake dunia tunayoishi ni dunia iliyojawa na giza totoro. Sio giza ya jua kutokuwepo, sio jua ya stima kuzima, bali ni giza ya maovu ambayo yamo katika ulimwengu huu. Na maovu haya yaliyo katika ulimwengu huu, sisi wazee, nikuwa mmoja wao, tunatumiwa na ule muovu kutumia vijana wetu kusambaza maneno yetu maovu. Nyote mnaoangalia kwenye runinga na kuangalia kwa vyombo vya habari, mnajua juma lijalo, siku ya Alhamisi, itakuwa ni siku ya nini? Vijana wetu Gen Z wanaandaa kukumbuka mwaka wa pili tangu walete maandamano waliokuwa naita maandamano ya kupinga mswada wa fedha. Na nchi yote tunashikilia, kwa hiyo tunasema tunashikilia matumbo tukijiuliza itakuwaje. Ndugu yangu Lelei ni shahidi ilivyofanyika 2 years ago. Kila mtu anajua ama hamjui? Yaani nyinyi hamjui ya kwamba nchi yote imeshikilia matumbo. Kuanzia mkubwa wa nchi, rais mwenyewe akatoa onyo jana, akasema aje? Akasema dhubutu. Waziri wa usalama akasema msijaribu. Katibu mkuu wa usalama akasema tutawanyorosha. Hawa ambao wananyoroshwa ni kina nani? Hawa ambao wanatumika katika ulimwengu kuleta vurugu ni vijana wetu. Lakini vijana wetu ambao ni Wakristo, hatutaki waingie katika giza hiyo ya kuleta fujo. Nyote mnajua, na nilisikia juzi wakitangaza takwimu za mambo ya ukimwi. Wakasema ukimwi tangu mwaka wa 2020 imepungua by 50%. Yaani maambukizi ya ukimwi imeenda chini kwa 50%. Lakini wakaongeza kitu wakasema, lakini kuna hatari. Kwa nini? Maana maambukizi ya ukimwi yanayoendelea ni ya vijana na watoto. Wakasema watoto kwa sababu mama akiwa mjamzito na ako na virusi hivyo, inakuwa ni rahisi kusambaza kwa mtoto wake. Lakini kwa vijana ni wao wenyewe kujitakia. Maana vijana wengi si hawa wetu, hawa wetu ni safi. Wa huko pande nyingine wamejiingiza katika tabia mbaya, tabia za kuonana kimwili kati ya mvulana na msichana kabla ya ndoa. Makambi yaliyopita sio haya hiyo mengine. Kanisa fulani sitalisema, aliyekuwa anafundisha vijana akawauliza, kati ya nyinyi Nani ambaye anajua ako bikira, hajaonana kimwili na mwingine? Mikono ikawa michache sana. Mwalimu akasema, basi nyinyi wengine wote ni wazazi. Wengine wote ni wazazi. Wapendwa, jambo hili limekita mizizi katika society. Vijana wengi wanaita normal. It is normal kwa mvulana na msichana kulala pamoja. It is normal kwa watu wakuwa shuleni kutenda tendo la ndoa kabla ya kuoana. Na imekuwa common sana kule nje, na imeongezwa kasi kwa sababu ya mitandao. Mimi nilipokuwa kijana ilikuwa ni vigumu kujua mambo maovu maana hauyaoni. Lakini ole wenyu vijana mnaonisikia leo, maana kuna mtandao. Ukiwa katika chumba chako usiku katikati, umejifunika blanketi yako na uko na smartphone, una uwezo wa kuagiza maovu, yani you download evil kutoka Marekani ama Australia ama kule kwingine, inakuja kwenye simu yako, inakuja kwenye laptop yako, na unaanza kufundishwa pole pole hayo maovu. Lakini Bwana ni mwema ya kwamba vijana walisema sisi ni nuru ya ulimwengu, ikiashiria kwamba tumeitwa kama vijana wa Kiadventista tulete mageuzi. Tuambie vijana wenzetu, sio hivyo, sio hivyo. Bwana akitujalia, tutakuwa na kipindi, a very interesting topic. Tuliongea na ofisa Nemuel ya kwamba hatutaki kuwa so tight, tunataka tuwe loose. Loose ni kusema let us be youth friendly. So kutakuwa na kipindi saa 8 ambacho mimi nimepewa wasichana niongee nao. Shepherdess ataongea na wavulana freely, yani waongee bila, sitasemaje, bila kuweka tension yoyote, na baadaye watakuja pamoja. Tena saa 8 kuna kipindi maalum, sio Bible study, kipindi kinaitwa Talk to Your Pastor. Yeah, just talk freely. Why? Kwa sababu mara nyingi tunaweka stigma. Nakosa jina la Kiswahili la stigma. Unyanyapaa. Huyu ni mwalimu, thank you teacher. Unyanyapaa. Na unyanyapaa huu unafanya vijana wetu wakose kufeel at home in the church. Hiyo sijui kama ni Kiswahili. Yaani unajisikia nyumbani lakini huko nyumbani. We want our youth to be free. Ili wapende kanisa na program zetu ziweze kuwa youth friendly. Nyimbo nyingi, kuongea kwingi, mahubiri kidogo. Maana wamehubiriwa sana wa vijana. Lakini sasa tunataka wawe a bit relax, watoe yaliyo ndani yao. Na sio wakisema waseme watoke. Vijana leo ningependa mseme watoke. Na ni sababu topic ya mahubiri yangu inasema hivi. Sasa ndio nimeanza mahubiri, next 20 minutes kisha niketi. Topic ya mahubiri yetu inasema a responsible God in a careless world.